Ingine video ama video moja. Naweza kuwa video moja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno mazito yaliyoshuka katika moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii nimetaja aya mbili hizi, lakini kusudio ni aya ya pili. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faja'alnahu samian basira. Na kama tunavyojua, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lilmu'minin. Qur'ani ni ponyo. Tutajiponyesha vipi kutumia Qur'ani haswa katika kusudio letu la aya ya pili katika Suratul Insan? Aya hii nitaenda kuipatia faida ama naenda kuitolea faida ambayo ukitumia aya hii basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake atakupatia natija kwa jambo lile ambalo utaenda kulifanya ambalo nitakuelekeza mbeleni. Hakika ndoa ni nusu ya dini katika imani ya Kiislamu. Mtu akiingia katika ndoa, basi ndoa ile huwa ina misukosuko mingi sana, lakini katika kusudio la mada yetu tunaangalia misukosuko ya kutoelewana katika masuala ya ndoa. Watu hawasikizani, bibi hasikizani na bwana, bwana hasikizani na bibi. Sasa tutafanyaje mpaka hali ya utulivu na masikizano yatapatikana katika ndoa ya wawili hawa? Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu samian basira. Kusudio letu hapa ni kile kipande cha mwisho pale, samian, kusikia. Vipi tutamfanya mwanandoa ataweza kuelewana na mwenza wake? Vipi tutamfanya yule bibi aelewane na bwana, kuwe na masikizano na maridhiano ndani ya nyumba? Kwa sababu mtihani huu ni mtihani wa balaa sana. Bwana haelewani kabisa na bibi yake. Bwana ametoka katika mahangaiko, akija nyumbani, yani fujo. Ndio utapata watu wanakaa katika vigenge vijiweni kule ili kupata sahali ya moyo, kwa sababu akirudi nyumbani kuna moto kule nyumbani. Bibi naye haelewani na bwana. Bibi yeye ni wa kutoka tu bila ruhusa, akiamua hivi kuja kwa mkali, yani hakuna masikizano. Wewe mume utafanyaje mpaka bibi yako awe na msikivu, anaweza kukusikiza na kukuelewa? Hapa utatumia aya ya pili katika Suratul Insan, tiba ndogo tu, lakini mujarabu sana. Unachokifuata chenye utafanya ni kuchukua ama kuandaa maji masafi ama kinywaji chochote kisafi, iwe ni maziwa, iwe ni maji. Utachukua glasi yako pale ama jagi lako la maji pale, utaanza kusoma Suratul Insan mpaka aya ya pili. Aya ya pili hii utaisoma inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu. Kusudio letu hapa ni samian. Ile samia utaisoma mara 72 kwa maji yale.
As-samian samian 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 mara 72, kisha pulizia maji yale, huku ukiwa na yakini ya Rabbi, kama ulivyomuumba mwanadamu ili umfanyie mtihani, ndio maana ukampatia usikivu aweze kusikia na uweze kuona. Basi ya Rabbi, mjalie mke wangu, mjalie mume wangu, mjalie fulani aweze kusikia nitakachomwambia, aweze kunisikiza kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mwenye sifa ya kusikia, Samia. Allah ni muweza wa kusikia. Kwa hiyo utachukua yale maji yako utampatia yule mkusudiwa aweze kunywa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakusikiza. Hiyo ni faida ya Suratul Insan aya ya pili. Na vile vile katika Suratul Insan Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kumpatia mwanadamu katika aya ya tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia amemjalia mwanadamu, amempatia uhuru wa kwenda kuchagua imma shakiran wa imma kafura. Hiyo ni vidokezo, lakini mada yetu ya leo ni as-sami'an sami'an sami'an basira. Ndugu zangu, kumbatia Suratul Insan. Katika Suratul Insan hiyo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ataleta natija na ataleta kheri katika baraka za ndoa za wawili ambao hawaelewani. Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hakuna dhara ambalo litakupata wewe mwanadamu isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote atakayekufanyia madhara ya aina yoyote, basi halikufiki ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni kauli yake Allahu tabaraka wa ta'ala, si kauli yangu wala si ya maulamaa ama kina nani. Kwa hiyo ndugu mpendwa katika imani, kumbatia aya hiyo ili uweze kunasua ndoa yako. Walillahi hamdu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.